Watu wawili wamekamatwa na jeshi la polisi huko mkoani Katavi kwa majina akijulikana kama Dutu Maige mwenye umri wa miaka 30 pamoja na Yusuf Sita mwenye umri wa miaka 32 kwa tuhuma za kumuua Mariam Pasco mwenye umri wa miaka 36 pamoja na mtoto wake Edita Dutu mwenye umri wa miezi 4 tu, kisha miili yao kuifukia kwenye shimo lililopo katika pori lijulikanalo kama Kilankulunkulu lililopo wilaya Tanganyika mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari hivi leo Machi 15, 2022, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi, Ali Makame Hamad, amesema kuwa walipokea taarifa hiyo Machi 8 mwaka huu kutoka kwa Pasco Masheku mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Santa Maria, ambapo bwana huyo alilalamika kuwa binti yake huyo alitoweka katika mazingira ya kutatanisha tangu Julai 2021 akiwa amembeba mwanaye. Kamanda Hamad amesema baada ya taarifa hizo walianza kupeleleza kwa kina zaidi, ambapo Machi 9, 2022 walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao kuhusiana na tukio hilo. Akiendelea kuelezea kuhusu tukio hilo, Kamanda Hamad amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia kati ya mtuhumiwa Dutu Maige na marehemu Mariam Pasco ambaye ni mzazi mwenzake. Kamanda Hamad aliendelea kusema kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa ni mume wa marehemu na walizaa naye mtoto huyo mmoja, hivyo walikuwa wakigombea mali ambayo ni magunia 60 ya mpunga, hivyo mara kwa mara walikuwa wakishtakiana kwa watendaji. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Asante.